Yeah, FRANK, yeah.
FRANK YANGA mzima,
Yeah. Mimi mzima.
umepoa kama hauna vibe hivi.
Si hatujapoa. Kiukweli bahati nzuri leo hali ya hewa imetufanya tupoe kwa sababu jua kali. Tumeshazoea tu hali ya mawingu mawingu. Leo bahati nzuri leo Mwenyezi Mungu atusaidia jua kali. Maana yake kwamba tuna jambo letu. Jambo letu ni saa moja. Saa moja maana yake kwamba tunakwenda kucheza mechi ya dabi. Mechi ya dabi ina mambo mengi. Mechi ya dabi huwezi kutoka nyumbani kwako ukasema mimi naenda kushinda tu. Ukiona hivyo labda wewe una mambo yale ya utabibu.
Sijamaliza, sijamaliza. Lete mzungu, lete mzungu.
Wanamleta leo, anakwambia hivi ana balaa huyo, atawaua, mtauliwa leo.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, mimi nimekaa pale. Yule mzungu akicheza mechi ya leo aje waniue pale.
Eh?
Nawaambia mashabiki wa Simba, yule mzungu akicheza mechi ya leo aje waniue pale.
Kwa nini unasema hivi?
Mimi nasema hivyo kwa sababu hii sio mechi ndogo ya kumleta mchezaji wa majaribio. Sawa? Yule ni kwa upande wangu mimi nimeshampachika jina Kalinyo mrefu. Kalinyo mrefu. Sawa, sisi tuko tuna Kalinyo mrefu, Kalinyo mfupi, wao wamemleta Kalinyo mrefu. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi kwa kupokezana. Tunajua Simba na Yanga walivyo. Yanga alianza kuzaliwa, Simba katoka bavuni mwa Yanga. Kwa hiyo sisi tulivyomleta Kalinyo mfupi, wao wamemleta Kalinyo mrefu.
Kalinyo ameonyesha upendo kidogo, amejirekodi ka video fulani na Engineer Hersi amekaa posti kwenye Insta yake. Ni mchezaji ambaye alishapita Young Africans akacheza, lakini baadaye akaondoka. Vipi? Leo mnashuka dimbani hapa dhidi ya Simba Sport, kile ambacho mnaenda kukifanya ni kile ambacho mmeshakifanyaga kwenye FA au leo mtanyong'onyea?
Yaani kiufupi mechi ya Simba na Yanga kwa mtu ambaye anafuatilia historia ya Yanga na Simba, ukiingiza masuala ya kubeti manake wewe ukimpa Simba umeliwa. Sababu gani? Leo tunaenda kumaliza swala ambalo sisi tumelianza tangia miaka hiyo. Miaka hiyo wachezaji wetu walijituma sana miaka hiyo kwa ajili ya kutengeneza brand ya Simba na Yanga. Na kweli brand imekubalika, vilabu vikubwa ni Simba na Yanga. Kwenye swala la head to head, Simba huwezi kumweka level moja na Yanga Afrika. Sawa? Kuna sehemu Simba atakimbilia, mara oh, kuna mtani jembe ilikufa, sijui kuna kitu gani kilikufa, lakini kwenye dabi kabisa dabi Simba hawezi kutia mguu Yanga akitaka jambo lake. Ukiona Yanga tumepoteza mechi kama hii hapa, jua hii mechi hatukuhitaji. Na ndio maana ukiangalia siku ya Yanga Day ile ulivyoiona, tulikuwa tuitaki ile mechi, wachezaji wetu wa relax, tukapoteza ule mchezo, lakini sisi tulikuwa tuna focus na mechi ambayo iko usoni mwetu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasitengeneze kiki kwamba waliifunga sijui timu gani, timu gani, kwamba wao ndio watakuja kuifunga Simba. So hapana. Hili liko nje ya makubaliano na hili liko nje ya mkataba. Simba anabaki kuwa mke wa Yanga miaka yote.
Mechi za mwishoni hapa Faisali alifunga. Leo kikosi pengine tukategemea maingizo mapya, Mwalimu Nabi akaweka baadhi ya wachezaji wapya. Vipi karata yako leo na mechi ya mwisho ya Simba hapa dhidi ya St George, uwanja ulijaa, waliujaza uwanja kweli. Vipi mnaweza mkaujaza uwanja leo na mkawapita tena kwa mapato?
Mechi ya mwisho Faisal aliwafunga. Hilo nataka nilikatae kwa sababu gani? Mchezaji ambaye ameifunga Simba humo ndani wako zaidi ya watano. Faisal amewafunga Simba. Aziz Ki kawafunga Simba uwanja wa hapa, kawafunga kule Ivory Coast. Morrison kawafunga hapa. Maele ndo alianza kutetema akiwa na Simba. Mauya, Zawadi Mauya kama unakumbuka amewafunga hapa. Kasoro mimi tu labda leo nipango pia nifunge, lakini mengine yote tumemaliza. Mimi niombe tu kwamba Mungu wachezaji wetu wawe na nguvu, kwa sababu sisi kama mashabiki jambo letu la kiushabiki la wanachama tumeshalifanya kwa 100%. Lililobaki ni sehemu moja tu, kwamba sehemu mbili. Sehemu ya mwalimu kupanga kikosi chake na sehemu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayegawa kila kitu, kwa sababu huwezi ukasema mimi nitashinda bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sana sana niwaombee wachezaji wangu wawe na nguvu kuelekea dabi. Niwaombee Simba wawe na mwendelezo mbovu wa kuchoma moto viwanjani. Basi kuna kitu kingine.
Shukrani sana.
Asante sana.